Mawaziri wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wanakutana leo mjini Dar es Salaam kujadili utekelezwaji wa maazimio ya mkutano mkuu wa mwaka uliopita sawia na mwelekeo wa mwaka ujao. Mwenyekiti anayeondoka ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Namibia Netumbo Ndaitwah ameeleza umuhimu wa uwekezaji katika sekta ya miundombinu na kusisitiza kuwa sekta hiyo ndiyo itakayochangia kukuza viwanda, ikiwa ndiyo ajenda kuu ya mkutano huo. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Makabidhiano ya uwenyekiti wa baraza la mawaziri wa nchi za SADC, ambapo Tanzania imechukua kiti hicho kutoka kwa Namibia. Mwenyekiti anayemaliza muda wake Netumbo Ndaitwah amesema katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wao wameona jitihada za nchi wanachama katika kuendeleza miundombinu kama bandari, barabara na nishati, hatua inayoashiria utayari wa nchi za SADC katika kuyafikia malengo ya jumuiya. Ukuaji wa sekta hizo unaelezwa kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta zingine, hasa ya viwanda, ambayo katika mkutano wa mwaka huu ndiyo ajenda kuu. Hata hivyo, ajenda hii inaonekana kupata msukumo zaidi hapa Tanzania, kwani inaendana na sera kuu ya uchumi ya serikali.
Lakini kuanzia sasa mpaka Agosti mwakani tutakuwa na mikutano 30 ya sekta mbalimbali, viwanda, afya, maji, elimu. Na sisi tumepewa jukumu katika SADC la kusambaza dawa na Global Fund katika SADC yote. Kwa sisi ndio tunaosambaza madawa katika nchi zote 16.
Nchi nyingi za SADC ziko landlocked na uwekezaji mkubwa ambayo serikali yetu inafanya kwenye miundombinu ya bandari, reli, shirika la ndege, umeme. Kwa hiyo Tanzania tunayo fursa kubwa ya kuchukua uwenyekiti na kuboresha mazingira ya kufanya biashara ya kujenga viwanda ili nchi hizi ambazo zimefungwa hazina access ya bahari zitutegemee sisi kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu.
Hata hivyo, mabadiliko ya tabia nchi inaweza kuwa ni changamoto kubwa ambayo inaweza kukwamisha mipango na mikakati ya jumuiya ya SADC, na hivyo nchi wanachama kutakiwa kuweka mkakati maalum utakaowezesha kukabiliana na athari zote za mabadiliko ya tabia nchi kama zilivyotokea hivi karibuni. Vimbunga vilivyozikumba nchi za ukanda wa bahari ya Hindi, hasa Msumbiji na Zimbabwe, vinatoa msukumo wa uwepo wa njia madhubuti kukabiliana na majanga ya aina hii. Kwa siku mbili, mawaziri hao watajadili mikakati ya kufikia malengo ya maendeleo ya SADC, hususan ule wa miaka 5 unaoishia mwaka 2020. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.